Kwa upande kama Mungu anapenda tuseme kwa ajili yake, ni kwa sababu ya kitu kimoya. Mungu alishatupatia wakati na alishatupatia fasi, alishatufanya kuwa nguzo, alishatuweka mahali pakubwa, lakini ni sisi njo hatutambui mahali pale alipotuweka. Sikia nikwambie, maandiko iko wazi kabisa. Mungu atuiti gisi sisi tunakuwa na majina yetu. Katika kitabu kia Isaya, Mungu akaanza kumwambia Yakobo, mimi ni Mungu aliyekuumba, mimi ni Mungu aliyekufanya, nitakuita kwa jina lako. Najua mimi nilikufanya na mikono yangu miwili. Ujiulize na utambue, Mungu akutaka acheze na weye. Mungu ni kiumbe alikufanya umwabudu, ila utakuwa na hatua ya kuachana na mahatua yote. Utakuwa na misingi itakuwa tofauti na misingi yote. Ingawa maumbile mubiumbe vyote uliumbwa wa mwisho, lakini ulipewa mamlaka ya kutawala, ulipewa mamlaka na madaraka ya kuishi, kufanya vitu vikubwa. Bahari ilikuwa, jua ilikuwa, kila kitu kilikuwa, lakini Mungu pale unaweka mkulu alipafanya upatetemeke. Hata shetani pia anatetemeka akisikia mtu, kwa sababu ana na uwezo wa kujionyesha waziwazi. Anatafuta nani wa kufanya naye mambo jako ya kukugusa wewe. Napenda mtu mmoja aseme kwanza Yesu ni Bwana, kwa sababu huyu Bwana wa majeshi sio Mungu wa mchezo.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Sio Mungu wa mchezo, hapana. Tunafanya mzaa kwa sababu hatujui kile kenye yeye anafanya kwa maisha yetu na hatutambui bukubwa bule anaweka kwa maisha yetu. Batusomee kwa kitabu kimoya kinanifurahishaga zaidi sana. Kile kitabu ndo pale tutaanzia misemo yetu na ndio pale tutaanzia vita yetu. Maandiko nasema katika kitabu cha Mwanzo, huyu alianza kusema ni Yakobo. Mwanzo sura yake ya 49 mstari wake wa 10 hadi wa 11. Genèse chapitre 49 verset 10 jusqu'à 11. Tuanzie tu pa 9. 9 anasema hivi: Yuda ni mwana simba toka mawindo, mwana wangu amepanda akainama, akajificha kama simba na kama simba mke. Nani ambaye atamshitusha? Fimbo haitaondoka katika Yuda, wala ngongo la mtawala kati ya miguu yake, hata Shilo anapokuja, na kwake kutii kwa watu kutakuwa. Huyu ni Yakobo akaanza kubariki taifa yake. Sikia nikuambie kitu kimoya. Yakobo alikuwa ni nabii, alianza kutabiri maisha ya kesho. Alianza kusema na taifa ya kesho. Alianza kusema na revelation ile iko na kuya juu itimilike kubatu bamoya bale benikuwa leo juu ya kesho. Sikia nikwambie, Mungu anasema kwetu aweki ole, kwetu anaweka ni salama, anaweka amani, anaweka ushindi. Lakini ile laana ilitoka wapi? Maandiko nasema Yuda, wewe ni simba. Na kama wewe ni simba, wewe ni simba ambaye utakuwa wa kuogopesha. Kwako kutii kutatokea. Kama alisema kwako kutii kutatokea, kila taifa itaangalia na itashuka kumbele yako. Utakuwa mfalme mahali popote, utaishi na utukufu mahali popote. Mahali utaweka mguu yako we simba, kwa sababu utawala hautaondoka kwenye miguu yako. Mikono yako itakuwa ndani ya shingo ya adui yako. Ila niko na kitu kimoya. Kwa nini tunakuwa na woga wa kutawala maisha ya kimungu? Kwa nini tunakuwa na boka wa kutawala mahali tunapoikala? Maandiko inasema wote wanaoongozwa na roho ya Mungu ndio wana wa Mungu. Hatukupokea roho ya boka wala ya kutetemeka.
Roho tulipewa ni ya kuitwa wana wa Mungu, ambapo tukisema Aba Baba, naye anatujibu. Ni wapi pale tuliangukia ili tushindwe kuishi baraka yetu na kupokea neema iliyokuwa ndani ya maisha yetu? Leo nasema na mtu moya, wewe ni simba ambaye haustahili kutikisika. Wewe ni mwana simba ambaye wakati wa mawindo unakuwa kama simba mke anayejificha. Nani atakushitua? Tunasema kazi hatuna, tunasema fedha hatuna, tunasema mambo yote hatuna, lakini sikia nikwambie, Biblia inasema nous sommes des vases de terre, tuko vyungu vya bulongo, ndani mwetu mna dhahabu, ndani mwetu mna dhahabu.
Nzuri sana Okay, papa, okay.
Hakuna mahali kwingine mali itatoka, hakuna mahali kwingine furaha itatoka. Sikia nikwambie, kuna siri tunatakiwa tutambue na tujue. Ndiyo Bwana Mungu wa majeshi, simba kizazi cha Wayuda, anasema nini? Wakati unamuomba, asema muombe chochote kwa jina langu nitamipa, ili Baba tukuziwe ndani ya Mwana. Asangalia, uko naomba kitu kwa Mungu, lakini Mungu pako kujibu anakuletea mtu mwingine, anakukaribishia mtu mwingine, anakufungia mtu mwingine.
Ni kweli manaka jua
Na wakati ya kuanguka, unaanguka kupitia mtu mwingine. Shetani anatumikisha mtu mwingine.
Hapi
Kitu kile mimi natafuta kukwambia na kitu kile mimi natafuta kusema na weye, weye ni simba, usiogope wala usitetemeke, usirudie nyuma wala usianguke. Maandiko inasema Yoshua akaona Yeriko, Yeriko akaiangalia akatetemeka, akasema nitafanya nini kwa kutimiza ili kuingia ndani ya Yeriko?
hapo.
Lakini sikia nikwambie, maandiko nasema alinyanyua uso wake. Kunyanyua kwake uso, akaangalia na akatazama, akaangalia malaika alikuwa na upanga. Maandiko kasema, kama unasoma katika kitabu cha Yoshua sura yake ya 5 mstari wake wa 13, maandiko nasema bien, chapitre 5 verset 13, asema Yoshua akavua macho akaangalia. Wakati alimuona akasema, huyu mtu na mpanga ni nani? Ni nani huyu yuko katikati yetu? Wewe una jeshi inayojificha ndani mwako, inayojificha kwenye ulimi wako, inayojificha kwenye macho yako, inayojificha kwenye akili yako. Mungu alitengeneza silaha ndani ya mtu, unatakiwa utambue na ujue. Tunashindwa kuendelea na kufanikiwa kwa sababu silaha zilimo ndani mwetu hatuzitumii, ila silaha zilimo ndani mwetu tunakuwa tunazichezea na kuzidharau, kuziongopea. Ni wakati wa kutumia silaha iko ndani mwetu. Maandiko yanasema hata ulimwengu mwenyewe au mifundishi kitu. Unaogopa, unatetemeka nini? Shetani unamuogopa nini? Alikuwa na eko zimuni mweni kujificha, anashindwa kutoka kwa sababu tulipewa uwezo na mamlaka sisi ya kuharibu na kupomona nguvu yake, ila kwa kutugusa anatembelea ndani ya mtu mwingine. Ila mtu mwingine si unaishi naye, unakula naye sani moya, unafanya naye na kubadilishana naye mavazi, unafanya naye kitu chochote. Kwa nini usidhibiti nguvu ya shetani ndani ya ule mtu? Kwa nini usiharibu utawala na misemo ndani ya ule mtu? Wewe ni simba. Wakati unaposikia misemo inaposemewa juu yako, unakuwa na uwezo wa kuharibu na kuivunja. Maandiko nasema huyu alianza kusema ni Daudi. Wakati wa baba watu walikufa, mfalme alikufa, Daudi akatengeneza wimbo akasema, weye Yonathani na Sauli mulikuwa na nguvu kama simba, lakini mulikuwa na mbio kama tai. Kwa kupigana vita balikuwa na nguvu kama simba, hakuna ule alikuwa na baweza, balikuwa na mbio kama tai. Sikia nikwambie, maandiko kasema huyu Eliya alikuwa mtu kama sisi, alisema na mvua na mvua ikatii, alisema na mawingu, mawingu ikatii, Kwa nini sisi hatusemi na mvua? Kwa nini sisi hatusemi? Haina kusema zambi nazidi ndani, haiko kusema Mungu asikii maombi yetu. Mungu akasema. Bwana tubariki tena. Sema kwanza Yesu ni Bwana. Bwana tubariki tena. Amen. Tutasoma kwa maandiko katika kitabu cha Luka, Luka sura yake ya 10 mstari wake wa 19. Tutaanzia pa mstari wake wa 17 tutashuka. Luka alianza kufia kusema nini? Maandiko ikasema hivi: wale 70 wakarudi tena kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wachafu wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, niliona shetani akianguka kama umeme toka mbinguni. Tazameni, nimewapa nini mamlaka kukanyanga nyoka na nge na uwezo wote wa yule adui, wala hapana kitu cha kuwazuru nini kabisa. Bwana tubariki tena. Kama niko narudilia pa hivi vipande ni kwa sababu ni wakati ulishatimia, ni wakati ulishaeneana, ili mtu atukuze Bwana, ili mtu amuinue Bwana. Hakuna mtu atatukuza Mungu kama angaliki mumagumu. Israeli alikuwa mumateso, alikuwa mumisri, lakini alisema siwezi nikaimba mwimbo mupya wakati niko mubutumwa. Maandiko yakasema mzuri, usiache mkono wa kuume ukushindishe kuingia ufalme wa mbingu. Ile ni fumbo Bwana Yesu aliweka. Kama unajikuta mkono wa kuume ni njaa, tumika sana upate chakula ili usishindwe kuingia mfalme wa mbingu. Kama mkono wa kuume wala jicho lako ni kitu fulani kile kinakuzuia, pigana juu chini ili ukipate. Tunashindwa kufanikiwa na kuendelea, tunasema buchawi. Haiko buchawi, silaha iko ndani mwetu. Ile silaha tuitumie, Bwana atatubariki, Bwana atatuwezesha, Bwana atatufanikisha. Maandiko nasema kile mtakachosema na kinywa yenu nitamipatia. Atawapatia banani mweye, ili Baba atukuziwe ndani ya mwana. Tunamchunga nani ule atimize? Kama kutimiza kunatoka kwanza ndani mwetu. Nilisema na wewe usiogope wala usitetemeke. Wewe ni simba, wewe ni Gedeon. Uko nasimama, unaona madhabahu ya munyumba baba yako, uko naona madhabahu ya munyumba yako, uko naona bitu mu maisha yako, lakini unasema tumwachie tu Mungu. Mimi nasemaka ndio, Mungu anajua uko kirubi, kwa sababu hautaki kutoka mubutumwa. Maandiko kasema wakati mulikuwa mnafanya kazi, nilimuona shetani akianguka kama umeme. Ile saa watoto wanafunzi wa Yesu, roho ya Mungu haikuwa bado haijaikala ndani mwao, lakini balianza kwenda kufukuza pepo kwa jina la Yesu. Lakini wewe utaniambia roho ya Mungu haijaikala ndani mwangu, haiyakuwa ndani mwangu, na mpagano eko naaminia kwa jina la Yesu na anafanya vitu vikubwa kwa jina la Yesu. Ayaanza kuingia kia undani sana. Mtu anaamini leo, anasema kwa jina la Yesu makubwa inatendeka. Kwa nini weye? Kwa nini mimi? Kwa nini ule tushindwe kutimiza na kufanya makubwa ndani ya maisha yetu? Wewe ni simba, na ukurudilia tena. Kama ukuambiwa wewe ni simba, kama ukutafsiriwa wewe ni simba. Wewe ni simba unayekuwa na mamlaka. Simba ni nyama anayekuwa na mamlaka. Mahali anapoweka miguu yake hakuna mnyama mwingine anayeunguruma. Ndani ya maisha yako, ndani ya Mungu kunakuwa mtu anayeshika. Maandiko akasema nilimepatia uwezo na mamlaka. Uwezo na mamlaka haitaanza kukukamata saa mfumo. Unashangaa tu pale huko. Ni wewe unaona vita, unasimama unaipigania. Ni wewe unaona vita, unasimama unaiangusha. Ni wewe unaona misemo yendeke, unaikaripia na kuikemea. Kuko vitu vya kukemea ndani ya maisha yako, bikemee. Kuko vitu vya kukatala maisha yako, ubikatale.
Kama bile bitu bitakuomba ukibikatala bitakuingiza mu maneno, ubikatale kwanza bikuingize mu maneno, kisha kutoka mwile maneno unatoka unakuwa mupya. Hii masiku niko nasema hivi, matusi beko na nichambula, nikunyozesha beko na nyozesha, bajua sema nitaota. Zarau beko naweka beko na nyozesha, nitaota. Na weye usiogope. Ukiona matusi, Yesu alimutusi. Ukiona zarau, Yesu alimzarau. Mate, Yesu alimtemea. Fimbo, Yesu alipigwa. Kuimwa, Yesu alifukuzwa. Na weye ukiona kile ni kwa sababu ile kitu beko nafanya kwako, beko na kuozesha juu wote. Bwana tubariki tena. Kama uko distrait, ukuna mchunga Mungu, Baba tenda, Baba jibu, utaomba miaka, utalia miaka, utateseka miaka, uko tu Baba tenda, Baba jibu. Ulikuya tunakuombea kwa jina la Yesu, na unasema Bwana namshukuru Mungu anatutenda. Hatukufanya achanisho ya maombi na ile we unaombaka, ila ni silaha iko ndani mwetu, tunaitika kuitumia na kuifanya gisi inavyostahili ndani ya maisha yetu. Silaha ya kwanza ni discipline. Simba anakuwa ni nyama iko na discipline, ekalaki nyama ovyo ovyo. Kama anatembea fasi akikuta peko misindo au mipengo tembea tembea bapanya, hawezi kuikala pale. Anajua nikikala hapa utu tunyama tudogo tutanikula kula huku nitakuwa na vidonda, hawezi kuikala pale. Ni nyama kama naikala fasi anakontrole environnement yake, nyama gani ule atamuzuru. Angalia kitu cha kwanza, kuwa na discipline ya maisha yako. Angalia ni batu gani unastahili kuwa unaongea nabo. Angalia ni batu unapaswa kuwa unapanga nabo vitu vya mnyumba yako. Angalia ni batu gani unapaswa kuwa unakimbilia yako kama unakuwa na shida. Angalia ni taifa gani ile utaexpose kwa mambo yako ya mnyumba yako. Angalia ni taifa gani utaenda kulomba kwa vyakula. Kuko fashi ingine ulienda kulomba vyakula na vile vyakula bilikuua, bile vyakula bilikuvunja, bile vyakula leo inakuwa ni dharau kwako, inakuwa ni matusi kwako. Kama ulikosewa, muombe Mungu na uwe na imani, tafuta discipline ili Mungu akuwezeshe na kusaidie. Bitu kani bile tuko nafanya sisi ni simba, hatustahili kuwa kama nyama wa burebure, hatustahili kuwa kama kitu kisiyostahili. Maandiko ikasema, kama unasoma Zaburi, kama unasoma Isaya, anasema bien, asema bale banaomongojea Bwana anabapa uwezo, na kiwapa uwezo anabapa na wataruka kama wanakuwa na mabawa, wanaruka kama tai. Miaka enda miaka rudi, uliaminiaka mu 1900 umo hiyo miaka hiyo hiyo enzi hiyo mpaka leo hatuyaonaka makubwa ile ushafanyaga juu ya Mungu, wala imani ile ushatupatiaga juu ya Mungu. Ikikuwa yo bya Mungu binakuwa kama tata, bya Mungu bina mpaka vile utafika mkufwa, bya Mungu binakuwa kama tata. Na kumbingu baba auendi, utaendako je? Bya Mungu binakuwa kama tata. Hapa hapa wanze kubitengeneza bisiwe matata, wanze kubifanya hata biko nguvu, ujitupemo. Yesu mwenyewe akasema mwana wa mtu ana na pakuweka kichwa, ana pakulalia, ana na pango pa kuingia, lakini ndege ana pakulalia. Lakini alijitupa juu chini ili atapate pakulala, apate mkate, apate gisi ya kuishi, apate gisi ya kupeleka injili, apate gisi ya kuingia. Yesu mwenyewe. We leo kuna mtafuta Mungu ashuke kumbingu akuye. We na mimi kwanza tuikale mzuri. Bwana tubariki tena. We na mimi tukukamate tu pale huko la si ya dekos. Tukuweke mnyumba yako kuanzia asubuhi. Baba tenda, baba tenda, makuta itoke mu plafond yako ya nyumba, mu nyumba yako yulu yanguke chini. We na mimi kama utaikala mu nyumba tena, utatutafuta tena tuanze kukemea ile makuta, hasa ni buloji. Oh baba, ni bulozi bubu nangukia mu nyumba yangu. Kwa nini unaita leo bulozi? Ni kwa sababu we ni simba wa kizazi cha Wayuda. We ni simba kwa sababu yeye ni simba, yeye ni Bwana wa mabwana. We unaitwa mtoto yake. Koma au fanani, tufanane na Yesu, tufanane naye, tuishi naye mkimoya. Vita ilikuwa kwake, mate alitemewa, lakini alikuwa na discipline. Kitu cha pili kila alikuwa nayo, alikuwa na vision de loin, kuangalia ni wapi pale konaenda, ni nini kile konatafuta. Mkristo ajui kule konaenda, Hajui wapi atakanyanga, hajui maisha yake ya kesho, lakini anajiita ni Mkristo na imani sana. Ndio kwa maana beko natucheka, ndio kwa maana beko natudharau. Unaishia paka mkufanya discussion neno la Mungu na bamizilima. Oh, ndio maandiko inasema ndio mwe mko banani. Ile haina kazi. Kazi yenyewe tupate wokovu, kazi yenyewe tuishi haki yetu. Maandiko ikatuambia wakati mtaanza kuomba museme mbingu tuishi hapa pa dunia. Mu maombi ya Yesu akasema tuishi hapa pa dunia, hapa kwanza, bitu tubiishi kwanza hapa. Weye Petro akasema Bwana tunakufuata fuata, tutapatia mo nini? Hapa kwanza muko mutapatia mo sana kwanza hapa, mara mia kwa mia hapa, kisha na uzima wa milele mutaipokea. Sasa weye ni taifa gani? Ni mtoto gani wa Mungu? Siku yote ni kulia, siku yote ni kuteseka, siku yote ni mateso. Mateso yako inafavorize na we mwenyewe, vita yako inapandishiwa na we mwenyewe, kilio kyako kikunapandisha na we mwenyewe. Nasema na we, we ni simba. Yakobo anatutabiri, wewe ni simba. Baba yako aliyekuumba, baba yako aliyekuita, baba yako aliyekunyanyua, baba yako aliyekufungula, baba yako aliyekuokoa. Sikia bitu gani bile mwenye eko nasema kumbele ya maisha yako. Bile eko nasema na bile wewe uko nafanya biko bitu tofauti, bile abiendeke. Na leo tuko na mhukumu Mungu. Oh Mungu, batoto ya mbote ba Kristo ni paka ba masikini, ni paka banani. Weye, discipline hatuna nayo. Discipline hainako. Uko muntu haujui utakula nini, utavala nini, utafanya nini. Haiko kusema mtu anapangaka nitakula hiki kile konakyo. Anapangaka maisha yake yote, anapangaka safari yake yote, anapangaka mipangilio yote iwekwe. Na ikikuwa pale Mungu ataanza kutenda sasa mubile ulipanga, bile ulifunga, mumwaka fulani nitakuwa huyu, mumwaka wa kufuata nitakuwa huyu, pakisha hiki ifo nikuwe huyu, hivi na hivi ifo nikaishi hivi. Sasa wewe maisha yako hakuna hata mpango. Tukikuuliza mama, kesho utakuwa nani? Ha, kesho tu sijui tu, Mungu mwenyewe ndio anajua. Mungu mwenyewe ndio anajua. Mwenyewe ndio yeye naishi na wewe. Wewe ndio uko mwili, uko nasikia maumivu ya mwili, unasikia njala ya mwili, uko natembea uchi ni weye, uko nachekewa ni weye, uko nazarauliwa ni weye. Tembea kama simba, ishi kama simba. Usianze kuangalia bitu bile bitu biko biepesi na binakuwa bujito sana, bile bitu biko nguvu bioni kwa bijito sana. Hii neno nairudilia tena, hii sitaiachaka kuirudi kuisema. Nasemaka ufalme wa mbingu hauna kubile vyote tuko natafuta, uko tu ni pakutubu zambi na kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hapo tu ndo peko mlango. Ukitika tu kwa haki na ukweli na kuacha vyote, hapo hapo ufalme wa mbingu ulishauingia, kwa sababu ule mtu alikuwa pa msalaba, aliamini tu na kusema mimi sistahili, sisi njo baovu. Pale pale mlango ulifunguka, aliingia. We na mimi tutakuwa na we. Sasa hivi vinatutesa hapa ni manjala, mabutumwa, mateso, magumu, ile ndo binatutesa. Kwa hiyo ukuwe mtu wa kutafuta kuishi bitu na amani ya Yesu, na Bwana atatupa neema sana. Lakini tukiwa batu bale abaone, abangalii, abatazame kumbele, hakuna kule tutaenda na hakuna kitu tutafanya na hakuna fasi tutaingia. Hata kama tunasema tutaingia ufalme wa mbingu, maandiko nasema benye ufalme watabakia hapa mlango, kwa sababu tutakuwa mkanisa, tuulizane mkanisa, mama utenda kumbingu, huyu haya papa, mbingu iko nguvu hatutaenda. Papa. Sasa mbingu iliwekewa nani? Ilitajiwa nani? We mwenyewe uko pale, uko naiogopa, manake nini? Kama uko mchafu, shutengeneze pale. Kwa sababu siku ingine utakutana na Yesu. Yeye anakuuliza mama, utenda kumbingu, utaingia mbingu, utakatala. Ishi yaeneana kabisa. Una mchunga nani na Yesu alishafika. Mkumalizana tu pale pa accident na kukonga, bu utenda wapi? Baba mimi sasa wewe ulisema huyakuwa tayari. Chunga kwanza. Na ulishakufa. Hauyakuwa tayari. Tuwe tayari wakati yote. Tusiwe kama mabikira.
Wale mabikira waliokuwa wapumbafu watano weko na malampi benkuikale wanachunga Bwana nataka kuya, binatoka binaenda binaanza kwenda, biko nenda wapi? Tunaenda kutafuta. Wakati yote ya mko anatafuta, wakati yote ya mko anamuita, pale anafika ndio mnajiona kwa bachafu, pale anafika ndio mnajiona mweneani. Tuko simba, tuanze kwenda tunafungula manjia, tuanze kwenda tunaangalia, tuanze kwenda tunasikia nini Bwana yuko nafia kusema juu yetu. Bwana tubariki tena na Bwana atupe tena neema. Tunasoma katika kitabu cha Hosea, Hosea sura yake ya 5 mstari wake wa 14, anasema hivi, wa 14, Hosea chapitre 5 verset 14 anatuambia nini? Tutasoma: kwa maana nitakuwa kama simba kwa Efraimu na kama mwana simba kwa nyumba ya Yuda. Mimi hata mimi nitapasua na nitaondoka, nitachukua, wala hakuna mtu atakaye okoa. Bwana tubariki tena. Maandiko nasema mzuri, mimi nitakuwa kama simba. Anayesema ni nani? Wakati yote msikuwe mnajifanya tu. Kwanza tuelewe kitu kimoya. Napenda kumielewesha kitu kimoya. Tunasemaga proverbe mwame hatuyuwaki maana yake. O, sisi ni kondoo katikati ya mbwa mwitu. Na kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, balituambia tuwe berevu kama nyoka, balituambia tuwe bapole kama njiwa, na tu bila balitufundisha, bila balituambia, bila balituerevusha, kwa sababu kondoo, nyama mwenyewe kondoo ni wa hatari, ni wa nguvu ule nyama ule. Ule muko naona ni nyama moya eko terrible. Akiuzika arudiaki nyuma, afanyaki mchezo. Akianza vita hapa hakuna wa kuokoa. Lakini akiwa mpole ni mpole kabisa, utanyangula. Hata pakuua unaweza hata umfungi kamba, unachinja, ataweza akakufa na hawezi kufanya lolote. Lakini akibisha, akisema siendi, hawezi kuondoka. Sasa wewe ni kondoo gani? Haufanani kwanza kondoo yenyewe. Na maandiko yanasema siku ya mwisho mtamuona mwana kondoo. Mtamuona mwana kondoo. Na huyo mwana kondoo wakati atatokea yeye mara mwisho, sasa mtaona kasirani ya mwana kondoo. Maandiko nasema mtaiona hapo, sitakuwa na huruma tena. Hapo sitakuwa na huruma tena, kasirani ya mwana kondoo. Tenda na nguvu na utawala kama kondoo mlikuwa katikati ya mbwa mwitu. Mbwa mwitu ikimwona kondoo haimgusaki mbio mbio, inakuwaka inajitafutisha, nitaanza je? Nitatafuta je? Lakini weye leo tembea kama simba, leo ishi kama simba, uleko na nguvu ya kuzidi. Kuwa na macho kama ya tai. Usiwe mtu wa kuangalia vitu na unasema tunamwachia Mungu. Unamwachia nani? Mungu ni roho, na yeye akikuya atakuya ndani mwako, anaanza kukusimulia, angalia hiki kitu hakina sawa, angalia hiki. Kwanza tunasemaga na proverbe nyingine, maandiko nasema uniite nitakujibu, oh nitafute. Wakati unamuita anajibiaka, akosaki kujibu, anajibiaka tu, ila ni sisi ndo atujuaki na atumwelewaki, atumutambuaki na atumkaribiaki. Tunatafutaka kama tunamuita, oh tumuite baba. Akionekana baba atuambie tu mama utazala, mama utabarikiwa, mama utafanya hivi, mama utafanya hivi. No, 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 no. Maandiko nasema wakati Nehemia aliona taifa inakuwa mulaana, inakuwa mumikoshi, bitu abiendeki, akasema nini inafanya hapa? Laana gani inatembea juu ya nini? Bakaanza kumuita Mungu, Baba onekana, Baba tenda, Baba jibu. Maandiko nasema, maandiko sasa bakakumbuka kitabu cha sheria kilikuwa ndani ya hekalu, bakaenda kukitosha, bakasoma kipande kimoja kinasema msioane na hii taifa kwa sababu mtateseka sana. Bakajikuta laana, kumbe ni hivi tulifanya, tutengeneze. Bakaanza kuongea ongea na kutafutishana. Sasa weye ndani ya nyumba yako, we kama simba, mko bitu unapaswa kutengeneza. Uko nasikia haya, uko nasikia boka, oh njoo bitazidi, mambo itasimama, isimame tu.
Mambo ionekane tu, ila cha mambo cha kufanya wokovu ionekane ndani ya nyumba yako. Kuwa kama Zakayo, malgré bufupi bwako, wendo pande tu kumuti ya mkuyu, malgré buchafu bwako, Yesu akisema mimi nakuya kwako, mwacha ingie, mwacha ikale ndani mwako. Yeye alikuya, na wakati atakuya, nasemaka Yesu anapokeaka kahaba, anapokeaka mwizi, anapokeaka muongo, lakini aikalaki na muongo, aikalaki na mwizi, aikalaki na msharati. Atamutengeneza, atamunyolosha wakati atamsogelea. Acha bale bantu basogeye bamujue Mungu. Acha bale batu bakaribie bamutambue Mungu. Kama uko vile umukaribie Mungu. Kumkaribia Mungu ni kutambua makosa yako na kujua wapi pale uliangukia, uanze kwenda munjia ya sawa. Tunashindwa kuendelea kwa sababu sisi ni simba. Cha kwanza nilisema mzuri, asema weye ni mutu ule mwenyewe aujui kile uko nafanya. Kwanza uanze kujua kile uko nafanya na utayua maisha yako kule konenda. Sikia nikwambie, nilisema juu ya silaha. Tuna silaha ndani mwetu, lakini hatuitumii. Ulimi ni silaha, ulimi ni silaha, jicho ni silaha, sikio ni silaha, mikono ni silaha, miguu ni silaha. Maandiko haikuseme vitu bure. Macho yetu inaona, wakati unaona vina macho havioni. Vitu vingine unaviangalia tu, hivi vitu hivi haina vyangu. Unajua kisha kubisola ni silaha ulipewa, hauko kipofu hapana. Masikio yako unasikia, unafanya sambla, unaikala kimya, unamwikalia nani kimya? Tumikia pa ile nafasi, jiime. Ulisikia Eva alipoteza ile shamba la Edeni kusikia tu, kusikia tu. Kinywa hiki, lulimi, juu ya ulimi wako ukisema jambo na litakubalika, ukisema jambo na litatendeka. Bitu ngapi ulishasema mama? Ni ukilamuka sinjo ba mwisho, sinjo ba mwisho, sinjo ba mwisho. Mwe muendelee kuwa ba mwisho, sisi tuko ba kwanza, kwa sababu wetu ana wa mwisho, yetu ni wa kwanza. Wewe siku yote wa mwisho, wewe siku yote wa mwisho, utatokelea mkila. Mkila siku yote aunenepaki kushinda mwili, aunenepaki siku yote kushinda hivi ya kumbele. Mkila unakuwa paka ndogo, mkila unakuwa paka wa kwa sabote. Na nyoka atakimbie je? Atakimbia sana, anasolesha kichwa, lakini mkila batapika. Uko napigika kwa sababu uko naishi maisha ya mkila. Leo we uko simba, usikale kama nyama ingine, usiishi kama nyama ingine. Angalia gisi taifa ya Mungu iko. Angalia batu bale mimi napendaka sa Jefte. Jefte aliangalia, sina na sadaka yoyote, lakini vita iko na hii vita inastahili sadaka. Akili yake kamtuma fasi, akili yake kamtuma aseme kitu fulani, akili yake kamupanga atayarishe mambo fulani. Na maandiko nasema wakati alikuwa mfalme na gisi alikufa, ile ufalme ya Wamoabu ilishia pale, na ndo pale boba aliishi, ndo kunakuwa Bafilisti. Sasa weye, ufalme wa kichawi, ufalme wa magonjwa, ufalme wa butumwa, ufalme wa auishaki, kwa sababu uko simba, haujui kutumikisha tekniki gisi ya kuua ile nguvu ya adui. Simba iko na manyonya hapa, ile manyonya ina kazi. Wakati iko mwenkuikala, iko nasikilizia ni nyama gani iko nasogea, ni kitu gani kibaya, mu 10 metre alishasikia deja, alishatambua. Sasa weye, hata kama usikie nywele sisimuke, ile nywele nasemaga mimi kama kibaki inanipita nasikia nywele inanipita, lakini hata usikie hakuna kile unafanyaka, unamwachiaka Mungu. Unamchunga Mungu atoke kumbingu, akuye tena, akuye akusaidie, akuye alete wokovu tena kwako, akuye atengeneze tena ndoa yako, akuye afanye chochote, kisha aende tena, kisha njoo akakuye kutunyanyua. Ile haina tena. Alikuya kuleta wokovu na wokovu aliwacha hapa, na kila lileta sasa ni roho ya Mungu atupatie akili. Kuko bile tutatumikisha na akili, kuko bile tutatumikisha na hekima, kuko bile tutatumikisha na maombi, kuko bile tutatumikisha na mafundisho, kuko kile tutatumikisha na matua ya kuachana. Tunapoteza vitu vingine. Sisi ni simba, lakini simba wasiokuwa na mpangilio yoyote, ni simba wasiokuwa na hatua yoyote. Kuanzia leo, kuwa simba anayejua jinsi ya kuishi. Tafuta bitu ndani ya maisha yako.
Kuanzia leo, wakati mahubiri iko namalizika, ikala kimya, anza kuangalia kesho mimi nitakuwa nani. Mambo ya kwanza, simba anaonaka mbali, anasikiaka mbali, anatambuaka vya mbali, mimi nitakuwa nani? Ukitambua kesho mimi nitakuwa nani tajiri, andika, anza kutumikia butajiri, butumikie, butafutie njia yake. Kesho mimi nitakuwa nani? Kesho mimi nitakuwa president. Andika, anza kutumikia kile kitu. Uangukie mumoto, uangukie mumaji, lakini haitakulunguza na haitakufunika mpaka utafikia kile kiwango. Kwa sababu vita tunapitiaka ni jangwa ama ni mpaka wa baraka yetu na mikoshi yetu, wa vita yetu, wa mambo yetu, wala wa vitu vya zamani na vitu vya sasa. Ukiweza pa vita pale, ukiweza kuiwina ile vita, kuiangusha, Mungu anakupatia njia mpya. Na ukishindwa tena, Mungu anakurudisha maisha ya zamani tena, unalia kuzidi pale ulikuwa. Kwa sababu maandiko nasema wakati pepo anatoka naenda, anatafuta tena kurudia, aye tena apiganishe mara ingine tena, ataingia tena na nguvu mara saba. Acha discussion na watu wapumbavu. Acha discussion na batu wasiokuwa na mpango. Acha discussion na batu wasioeleweka. Acha discussion na batu wasiokuwa na vision ya kesho. Lakini tafuta kile kitakupatia misingi. We ni mama wa ndoa, lakini discussion siku yote na bambalaka ba bantu. Ndoa hadisi sana na bantu wa wenyewe. Tafuta ako kwanza ufanye kwa vitu vya maana. We ni baba, uko na watoto na sahihi ubalishe, lakini discussion siku yote kuikala pa bantu wenye bastahili. Unapanga vitu vyenye bistahili. Tafuta ufanye kwa vitu vya maana. Tengeneza ako. Kuko vitu vingine haiko mtu wote atapitia munjia muloko napitia. Ndo unakuwa kulia kwa mtu, oh papa, ndo unaona maisha yangu ni compliqué, ndo vilikwenda. Yeye alishaweza maisha. Kitu atafanya, atakwambia usitetemeke wala usiofu. Kwanza na vile mnaombaga kwanza. Bile bina unapotezea tu wakati bure. Shi tunaombaka. Asema hapana uombake, voilà. Anakutosha mu dimension yako na kukupeleka mu dimension ingine. Juu ya nini? Ni muteko. Kila mtu ana njia yake ya kuishi. Huyu ya nani, Yuda alikuwa ni simba, lakini utasikia aba bengine balikuwa ni matawi na bengine balikuwa ni maji ya Meriba. Kama unaanza kusikia baraka yabo, kila mtu alikuwa na kiwango kyake. Na huyu Benjamin mtoto wa mwisho alitiwa ni imbwa ya pori, ule atawinda na kuleta baraka. Kila mtu alikuwa na nafasi yake. Mashauri mengine unaibebaka kwa imbwa ya pori, unaanza kuya kuileta biko nguvu amutaelewana. Mashauri ingine unaibeba kwa Dani. Dani ni nyoka, ule taluma kasingino, ile kasingino aneni ya farasi. Kazi yake itatumika wakati atengia muvita, atenda mkuatake. Sasa weye uko nafasi yako ni pakutawala, pakuriti, pakuangalia maisha nyumba yako, pakuangalia batoto yako, pakuangalia safari yako ya imani, pakuangalia gisi unastahili kujikamata. Leo batu wanakufa, leo mambo inatutesa. Juu ya nini? Tuko na masila ndani mwetu, lakini hatuitumii. Tunamwachia Mungu aye aitumie pa plasi yetu. Unaona vitu vibaya, unasema tunamwachia Mungu. Unaona bia hivi, tunamwachia Mungu. Mungu anasema wakati ile Yesu akasema, Bwana Yesu akasema, wakati mlikuwa mnafanya hiyo kazi, nikamwona shetani akianguka kama umeme. Anza kusimama ili kuangusha nguvu ya giza, na giza itaanguka, itapomoka. Shetani hana uwezo ya kukusogelea kama we mwenyewe unamkatala na unamfukuza. Lakini ukifanya bupuzi, unaregea na unamwachia. Asema tumwachie tu. Yobu ingawa vidonda vyake akuacha, hapana. Alisema hata bikuweje, mimi sio mkosefu. Hii magumu ilikuya sio kwa sababu ya zambi yangu, lakini Mungu anajua juu ya hii, na mimi nitaendelea, sitarudia nyuma, nitapanda, nitaongezeka, nitaendelea na nitafanikiwa. Kuwa tasa ule mwanamke alitoka damu, wakati beko nenda kulamusha mtoto mwingine yule alikufa, akasema hapa hapa na mimi ndio pale niko na profite, nitamgusa. Tembea umguse Mungu, mtafute Mungu.
Mifupa ilikuwa mkaburi, ilienda kufufua mtu, mtu akatembea akaanza kuishi. Sasa weye kuna batumishi banaomba, banafanya vitu vikubwa, na we mwenyewe unaomba, we mwenyewe hauna maiti, uko mzima, kinywa uko nayo, masikio uko nayo, macho uko nayo, simama, uko na silaha ndani mwako, we ni simba, unastahili kuatake. Ataki kula kwa simba hachungaki nyama mwingine amuindie, ndo difference. Lakini nyama mwingine anaweza akachunga simba kibamba pale, ataacha ndo ende akulepo. Sasa ye simba hapana, anajiwindia mwenyewe na anadilia, kikiacha kinaacha, hatarudilia yako tena, kinakuwa kitu kingine. Omwe kila najua sasa hiki ni mimi ndo nilifanya na hakuna shida yoyote. Tuko taifa bali tunapenda tukule mawindo ya nyama ingine, itatuletea shida, itatuua, itatuharibu, wakati sisi wenyewe tuna utawala na neema ndani mwetu. Ni wapi pale tunapotelea na ni wapi pale tuko naangukia? Sisi ni simba, tusitetemeke. Sisi ni simba, tusianguke. Bwana ni simba wa kabila ya Wayuda. Maandiko ilisema mpaka pale Shilo ufalme wake ndo utamalizika Yuda. Shilo alikuya Bwana akabeba ufalme na akaitwa simba wa kizazi cha Wayuda. Sasa weye unaitwa mimi ni mtoto, mimi ni mwana wa Mungu. Maandiko nasema Mungu akachukua roho ya mwana wake Yesu Kristo akaiweka ndani mwetu, ili tukilia Aba, Baba anatujibu. Lakini wewe ukilia Aba Baba, majibu hainako, mateso tu, kilio tu, mazamiri tu. Tutoke mu experience ya kusema no, tulizamani Mungu alitenda. Hatuna hapa leo bale batoto lizala abatafute experience ya zamani, abatafuti maisha ya zamani, beko natafuta leo. Uliza beni kwa Afrika, kama mtoto akukula na mtoto awezi kuwa mtifu kwa baba yake, ataanza kuwa mtifu kunyumba ya bengine na kumutuma. Wewe ukimutuma hawezi kukuitika, ataitika kwa mwingine, kwa sababu ndio kule kunenda na kudia. Lakini kwenu ataanza kuwa na kale na kaheshima katapunguka. Wewe ni simba, nenda kawinde juu ya watoto yako. Maandiko nasema mwenye haki alitengeneza mali juu ya batoto ya batoto yake, akaitengeneza. Asa wakati nilikuwa kiana mpaka vile nikazeka, sikuona mwenye haki akalombalomba mkate. Juu ya nini sisi ni simba tutakuwa tunalialia kama watoto ya Mungu? Tunachunga tu wokovu, tunachunga tu wokovu. Wokovu uko hapa. Maandiko nasema mkitabu kia Rome chapitre 10 verset 9 jusqu'à 10, ukikiri, ukitaa tu jina ya Yesu, ukikiri na kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na kuamini ndani ya moyo wako kwamba alikufa na Mungu akamtoa katika wafu, utaokolewa. Medisi ndio inanifurahishaka. Ndani kwa kinywa yetu tunakiri ili tupate wokovu, lakini tunaamini ndani ya mioyo yetu ili tupate haki. Maandiko nasema ufalme wa mbingu hauna juu ya kula na kunywa. Ufalme wa mbingu uko juu ya kitu cha kwanza, kupata kwanza haki yetu, kia pili kupata amani, na kia tatu kupata furaha ya Roho Mtakatifu ndani mwetu. Unakuwa mtu wa amani. Ile vyote hautavipata kumbingu, ni kuanzia hapa. Ndio pale tunatesekea hapa, bianze kuishi ndani. Kule ni kukosa kukanaa. Kukanaa mujiza unako, mujiza uko mjangwa. Umu tumuishi Mungu na tumwaminie. Yakobo akasema, kama utanilisha na utanivalisha na kuniendesha kule niko naenda, kunirudisha tena hapa kunyumba baba yangu, pale utakuwa Mungu wangu, na hapa nitaweka moja ya chekumi yangu. Akasema naye kwa ushujaa, kwa imani kabisa, mwenye kujisimamia kabisa, anajua kile eko na anajua kile anasimamia. Leo hatuna misemo, na ndio kwa maana Mungu anatuangalia. Hata nikibapatia adui atabanyang'anya tena, bataanza kunililia, batakuwa mateso. Mungu akasema nitachanisha bifugo bya Farao na bifugo bya Israel. Kama bifugo byako na bya adui biko fasi moya, utakuwa nateseka, utakuwa na chunga tu, mwenkufurahi ni mwingine, mwenkula ni mwingine. Ndio kwa maana mandoa, mtu ni mwenkuoa, mwenkuolewa, lakini unajikuta mwanaume anaenda na kashenet kamshingo na muzia mwanamke mwingine, Anapima anasema ndo kama pishaneta kama unaniletea aka ka bure bure aka ndo anakuletea sasa wewe bibi yake. Nakwambia funga macho, na uko unafunga macho na wazia unapokea na kusema Mungu abariki, unashukuru bali katupa kule. Ndo wewe bana, kama alikuwa kazuri kabei akange kuya. Wewe ni kupokea bia mwisho. Ni juu ya nini? Tuko batu, tuko taifa ile iko ya Mungu, lakini hatuishi bya Mungu kwa sababu hatujipangi na hatujisimamii, hatutafuti kuweka silaha tuko nayo mutendo. Tuombe Baba, tunavunja Baba, tunapomona Baba, tunasema tu, ila tujue maandiko nasema kama nilimikuia kwa lugha, kwa maneno tu, mungeliniamini mweye. Neno la Bwana aliko tu juu ya maneno bure, lakini juu ya uwezo na matendo. Paulo akasema tuwe tunatafuta neno la Mungu litumike, liishi, balilia kwa wa milele, na wa milele aliwapa neno, na ile neno ikawaponya, ikawafungua, ikawafanizia kile wanataka. Mu Yeremia, neno langu si nyundo, neno langu sio moto. Lakini leo ile neno tunafanya nalo nini? Tunatimiza nalo nini? Yoshua akamwambia Musa, mimi sitaweza, hii taifa unanipatia sana. Oh, Yoshua, acha makelele, kamata hiki kitabu cha sheria, ikala siku yote ukikifikiria na kukiwazia, hapo ndo utaweza mu mipango yako yote na mu mambo yako yote utafanikiwa mu hiki kitabu. Na weye kama kilipewa ni kwa sababu tuexperimente bukubwa bwa Mungu. Tusiwe tu kama miandiko tunaisoma tu tunaigeuza tu, hapana. Tuwe batu kama unaisoma uitimize, unaisoma ifanikiwe, unaisoma inafanya kitu kimoya, na hapo Bwana atatukuzika kumbingu. Eko pale kuna angalia ni nani shujaa. Kama ukilengama ule mtu alikuwa wa kukuua wewe, alianza kukuua, Mungu atamuokoa. Uko na mulani, mimi na mulani kabisa. Mekesho utamstukia anakuwa muaminifu, Mkristo mhatari, na anakuwa kushuhudia ile maisha yako yote, mimi njoo nilikuharibishia yo, Mungu anihurumie kabisa, lakini biko nguvu mimi kubifanya. Na sasa wewe unapaswa mpaka kufa, alishaokoka. Paulo alibaua sana na bakaona abana bashujaa. Nilete ushujaa, simameko, anze batetea na bafunulie kubushujaa bwingine. Usirudie nyuma, usianguke, usirudie nyuma. Nasema pa ile vita uko nayo ni pa frontiere pale huko pa Kadesi Barnea balifanya hapo 38 ans pa ule mlima Kadesi Barnea, beko nazunguluka fasi moya batoto ya Israel 38 ans pa ile fasi beko pale, banaenda banarudia pale, beko nachunga kuingia mukana. Lakini we pa Kadesi Barnea unarudia unaenda kwa Farao. Ndo kwa maana tuendelei, hatufanikiwi. Tuko simba kwa uso na lakini kwa mawazo tuko nyama ingine ile haistahili. Siku ya leo nilisema wewe ni simba, usitetemeke wala usiogope, kwa sababu wakati wako wa kutawala na kuishi neema, adui yako utakuwa na asema mkono yako itakuwa ndani, itakuwa mshingo ya adui yako, na fimbo yako itakuwa ya utawala, haitatoka kwako. Maana yake fasi yote utakanyanga, wewe utaweza. Maisha yenye haikuwa naendeka kuanzia leo, anza kujipangia. Leo nitakuwa nani? Kesho nitakuwa nani? Nitafanya nini? Ubiandike, ubipange na uanze kutumikia vile vitu. Mungu ataanza kwenda natimiza mubile uko nasema, mubile uko napanga. Usiwe mtu leo unapanga hiki, mwaka uyaisha unashanje, mwaka uyaisha unazimisha, unaanza kupanga, nikifanya hiki ndo nikapange kile, nikaishi hivi. Pale Mungu atakuwezesha na atakufanikisha. Bwana abariki maneno yake. Ni kwa jina la Yesu. Amen.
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 Amen. Amen. Amen. Glory.
Merci beaucoup.
Amen.
Mubarikiwe.
Amen.
Merci beaucoup.
Mungu akubariki.
Mubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen. Bwana amebariki na mwe pia.
Amen.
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 Basi nafungula kwa mikro yako na bariki mtumishi wa Mungu. Mwe bali mfunga mu maombi amufungule mikro.